Let God my Lord arise, let his enemies be scattered.
Wapendwa wana wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Anayekuletea neno la Mungu siku ya leo ni mimi mtumishi wa Mungu, jina langu naitwa Christian Mwabukusi wa huduma ya Madhabahu ya Kristo. Na kwa sababu leo tarehe 27 mwezi wa 10 ni siku moja imebaki kwa ajili ya uchaguzi, na tumekuwa tukiomba katika makanisa na katika makundi ambayo tumepewa na Mungu, lakini sasa naona ni vizuri tukashirikishana maneno ya Mungu kwa habari ya kuombea siku ya tarehe 28 mwezi wa 10. Na ninataka tuungane katika maombi haya kwa sababu tarehe 28 mwezi wa 10 ni tarehe ya muhimu sana sana sana, na ni tarehe moja tu, na tunaenda kufanya jambo moja ambalo hilo jambo litatuingiza katika miaka mitano. Kwa hiyo siku ya tarehe 28 ni siku ya maamuzi ambayo yatatoa uhalali, yani tarehe 28 itatoa uhalali wa miaka mitano kuweza kutawaliwa kisiasa. Na siasa hizi zitaleta kiongozi ambaye tumekubaliana wote kwamba yeye ndio atakuwa kiongozi juu ya mifumo mingine yote: mfumo wa kiuchumi, mfumo wa kielimu, mfumo wa sayansi na teknolojia, mfumo wa biashara na masuala yote ya dini. Ufahamu kabisa kwamba huyu kiongozi wa kisiasa yeye ndo atakayechagua mawaziri, yeye ndo atakayechagua wawakilishi wa bodi mbalimbali. Kwa hiyo hata kama dini inataka kuanzishwa, haiwezi kuanzishwa bila kupewa kibali na ridhaa ya serikali, na serikali inaundwa kwa kutumia mlango huu wa siku ya tarehe 28 mwezi wa 10. Hii tarehe tuiangalie kama mlango. Angalia kama mlango ambao unatuingiza katika miaka mitano ya uongozi na hatima ya Tanzania. Kwa hiyo ni siku nyeti sana. Lakini pia kuna siku nyingine ambayo ni siku ya kutangaza matokeo. Nayo hiyo siku nayo ni nyeti pia. Sasa natamani tutafakari neno la Mungu katika kitabu cha Ayubu sura ya kwanza, samahani, sura ya 3 ule mstari wa kwanza mpaka wa 7. Nataka nifafanue kwenye maeneo hayo ili tupate kuomba. Na ukumbuke kabisa usiku wa leo saa 6 ndio kunaenda yani ndio tunaanza kuhesabia siku ya tarehe 28, usiku wa saa 6 usiku wa leo. Na kwa hiyo haya maombi tunaomba ili kuikamata tarehe 28 kuanzia saa 6 usiku wa leo mpaka saa 5 na dakika 59 kesho usiku. Unaona neno la Mungu linasema hivi: baada ya hayo Ayubu akafunua kinywa chake na kuilaani siku yake. Ayubu akajibu na kusema, na ipotelee mbali ile siku niliyozaliwa mimi, na ule usiku uliosema mtoto mume ametungishwa mimba. Kwa hiyo alilaani siku mbili, siku ya kuzaliwa na siku mimba ilipoingia katika tumbo la mama yake. Siku hiyo na iwe giza. Ayubu anasema ile siku ambayo mimba iliingia iwe giza, na ile siku aliyozaliwa iwe giza. Mungu asiiangalie toka juu, wala mwanga usiiangazie. Ishikwe na giza, giza tupu kuwa yake. Ehe. Wingu na likae juu yake, chote kiifanyacho siku kuwa giza na kiitishe. Tena usiku huo, usiku wa leo kuanzia saa 6 usiku, tena usiku huo na ushikwe na giza kuu. Ehe. Usihesabiwe katika siku ya mwaka, wala kutiwa katika hesabu ya miezi. Tazama, usiku huo na uwe tasa. Kwa hiyo inawezekana ni tarehe 28 kwamba Ayubu labda alizaliwa tarehe 28 ama mimba yake ilitungishwa tarehe 28. Ehe. Usiku huo na uwe tasa, wala isiwe ndani yake sauti ya shangwe. Ukienda kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 20, Yeremia sura ya 20, nataka tuungane kuomba. Yeremia sura ya 20 mstari wa 14 mpaka 18. Na ilaaniwe siku niliyozaliwa, isibarikiwe siku ile aliyonizaa mama yangu. Na alaaniwe mtu yule aliyemletea baba yangu habari.
Kwa maana nyingine hapa watakaoleta habari nani? Tume ya uchaguzi ndio watakaotangaza. Na alaaniwe mtu yule aliyemletea baba yangu habari akisema, umezaliwa mtoto mwanamume, akimfurahisha. Mtu huyo na awe kama miji ile ambayo Bwana aliiangamiza, asijute na asikie kilio asubuhi na kelele za fujo adhuhuri. Kwa sababu hakuniua nilipotoka tumboni, na hivyo mama yangu angekuwa kaburi langu, na mimba yake siku zote nzito. Na alitoka tumboni kwa sababu gani? Kuona taabu na huzuni, hata siku zangu ziharibike katika aibu. Tunaona watu wawili hawa, Ayubu pamoja na Yeremia, wote wanalaani siku, wanalaani siku. Unaona, na ndio maana nimesema kwamba ni lazima tarehe 28, hiyo tarehe tu kwanza, hiyo tarehe yenyewe ni lango la kutuingiza kwenye jambo fulani, na kwa hiyo ni lazima tuiombee hiyo tarehe. Halafu tunaombea tarehe ya uchaguzi tarehe 28, na sielewi ni lini watatangaza matangazo ya matokeo. Kwa hiyo hiyo tarehe pia itakayotangazwa matokeo, nayo pia tunaiweka mbele za Mungu kwamba tunaikamata kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nimezungumza kwa habari ya damu ya Yesu. Kwa hiyo damu ya Yesu, sasa tunaenda kwenye damu ya Yesu. Kwa hiyo hiyo siku kwanza nataka uiangalie kama lango. Ngoja nikuonyeshe kwa mfano, kila tunaposherekea mwaka mpya, ile tarehe 1 mwezi wa kwanza, usiku wa manane watu wanapiga mafataki. Sasa ule muda saa 6 usiku ndio lango la kuingia mwaka mwingine. Na huo mwaka mwingine unaokuja unakuwa na mambo mengi ambayo hatuyajui. Kadhalika na uchaguzi huu tarehe 28 ni lango la kuingia kwenye hii fursa ambayo sisi wenyewe tumejipangia katika katiba. Lango hili hata Ibilisi anaweza akalitumia akachomeka vitu vyake. Manake Biblia inasemaje kwenye Mithali? Nitaongelea namna gani tunaombea, tutatumia damu ya Yesu. Lakini kwenye Mithali sura ya 31, sura ya 31, Mithali sura ya 31, kwenye ule mstari wa 23, neno la Mungu linasema hivi: mume wake hujulikana malangoni, aketipo pamoja na wazee wa nchi. Anapozungumzia wazee wa nchi, manake viongozi. Mume wake hujulikana malangoni, inaonyesha kwamba wazee wanafanya maamuzi kwenye malango. Na majira tarehe 28 mwezi wa 10 ni lango la uchaguzi utakaoamua hatima yetu, na hili lango ni lazima tulikamate, na maamuzi yanayofanyika kwenye lango hili lazima tuyakamate. Kwa hiyo kama watu wataweza kufanya kitu kimoja, kama unaweza ukafanya maombi kuanzia usiku wa leo saa 6 usiku, ukafanya maombi kuanzia saa 6 usiku kukamata siku nzima, naomba ufanye hivyo, naomba ufanye hivyo. Kwa hiyo ni lango, na kwenye hili lango Mungu anataka kupitisha vitu vyake na Ibilisi naye anataka kupitisha vitu vyake. Kwenye Kutoka sura ya 12, Kutoka sura ya 12, Kutoka sura ya 12 ule mstari wa kwanza pale na wa pili. Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Nini kilichotokea kwenye huo mwezi? Angalia mstari wa 3 pale, alafu mpaka mstari wa 7. Semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu. Sasa sisi ni siku sisi ni siku ya tarehe 28. Lakini anasema siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwanakondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwanakondoo kwa watu wa nyumba moja. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwanakondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwanakondoo mmoja kwa kadiri ya hesabu ya watu, kwa kadiri ya ulaji wa kila mtu. Ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwanakondoo. Mwanakondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja, mtamtwaa katika kondoo au katika mbuzi. Nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule, tarehe 14 mwezi, unaona. Na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni. Nao watatoa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika kile kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazomla kwenye milango. Watapaka damu kwenye miimo na kwenye kizingiti cha juu.
Ilifanywa lini? Ilifanywa mwezi wa kwanza wa taifa la Israeli lilipoanza. Lilianza, kalenda yao ndio ilianzia hapa. Unaona? Kwa hiyo sisi tuna tarehe 28 ndio inafananishwa na tarehe 10 ya kwamba mtachukua mwanakondoo. Halafu na hiyo tarehe ya kutangaza matokeo anasema mtamchinja. Kwa hiyo hizo tarehe mbili. Lakini Mungu Baba anaongelea kwa habari ya kutumia damu, kutumia damu. Na sisi tunaenda kutumia damu ya Yesu. Na kitabu peke yake ambacho kina taarifa kwa habari ya damu ni Biblia. Na kwa hiyo nitatumia Biblia. Sina kitabu kingine ambacho naweza nikarejea kwamba wamewahi kuzungumzia mambo ya damu. Na hii ni damu ya binadamu. Binadamu, Mungu aliyekuja katika mwili wa Mariamu akazaliwa, na damu yake ndio tunayotakiwa kuitumia kwenye lango hili. Na kumbuka nimekwambia lango la kisiasa limebeba hatima yako. Ndio maana ni vizuri sana tukaomba. Unaona, kwa wale ambao wanaelewa zile kanuni ambazo huwa tunazifanya, kwamba kama unaweza ukaamka saa 6 usiku ukamwambia Bwana Yesu, katika lango hili ninapaka damu yako kwenye miimo ya milango ya tarehe 28 mwezi wa 10, ninaipaka hii damu yako. Hii damu yako itutoe katika vifungo ambavyo tumefungwa kwavyo, itutoe katika mateso ambayo tumeteswa kwayo. Kwa hiyo tunatamka damu ya Yesu kwenye hili lango, tukitaka kabisa mifumo yote ya Watanzania na mshikamano wa Watanzania uwepo. Sasa kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi 17 tunaenda kutumia damu ya Yesu tunapoombea lango hili. Walawi 17 mstari wa 11. Mambo ya Walawi 17 mstari wa 11. Anasema hivi: kwa kuwa uhai wa mwili huu katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu, ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi. Kwa hiyo damu inapatanisha nafsi, na Mungu Baba anasema ametupa damu juu ya madhabahu, na damu ambayo tutaizungumza sasa ni damu ya Yesu kwenye madhabahu ya Mungu iliyoko mbinguni, damu ya Yesu ambayo aliimwaga kwa sababu ya kutupenda sisi. Haleluya! Kwa hiyo tunaenda kujipatanisha kwa damu ya Yesu na mafanikio ya miaka 5. Tunaenda kujipatanisha kwa damu ya Yesu. Tunaenda kulipatanisha lango la tarehe 28 mwezi wa 10 kwa damu ya Yesu. Na tutazungumzia damu ya Yesu. Damu ya Yesu, na hii damu ya Yesu ilitoka kwa ushuhuda mkubwa. Kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 2 ule mstari wa 13 mpaka 16. Waefeso sura ya 2 mstari wa 13 mpaka 16. Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza, mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Kilichowafanya karibu ni damu. Alafu anasema kwa maana yeye Yesu Kristo ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga. Kwa hiyo kiambaza chochote kinachotaka kusimama katika jamii ya Watanzania kinabomolewa kwa damu ya Yesu. Naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani, akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, kwa njia ya damu yake, akiisha kuufisha, akiisha kuuharibu ule uadui kwa huo msalaba, akiisha kuufisha, akiisha kuua uadui. Sasa najua kabisa kumekuwa na kampeni, na hizi kampeni watu wametukanana, watu wamedharauliana, ubabe umeonekana, vitisho vimeonekana, vurugu za kila namna zimefanyika. Sasa tunapofika tarehe 28, majumuisho yote ya kampeni, malumbano, visasi, matusi na kila namna na mihemko na uchungu ambao umeingia ndani ya watu, tunasema tarehe 28 tunaikamata kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo watu wote watakaoingia kwenye lango la tarehe 28, kama alitukanwa atasamehe, kama alidharauliwa atasamehe, kama chochote ambacho kimefanyika. Kwa hiyo kampeni ziliruhusiwa. Wenye kutukana wametukana, wenye kujigamba wamejigamba, wenye kujeruhika wamejeruhiwa. Na kwa hiyo damu ya Yesu inaenda kupambana na uadui wa namna yoyote. Hautapita kwenye lango la tarehe 28. Kama nilivyosema mwanzoni kwamba uhasama hatuutaki, uhasama hatuutaki. Na kwa hiyo siku ya tarehe 28 mwezi wa 10 ndio bosi, 28 ndio bosi. Kwa hiyo sisi wote tutaingia kwenye lango la tarehe 28, na hilo lango tunalijaza damu ya Yesu kwa kiwango ambacho kila mtu anayepita ndani ya hilo lango atakutana na hiyo damu, atapita kwenye korido la damu ya Yesu. Kwa hiyo kama alikuwa na mahasira yake na mauchungu yake, tunataka serikali itakayokuja isijengwe kwa chuki, isijengwe kwa uhasama, isijengwe kwa visasi. Hicho sisi hatukitaki. Na kwa hiyo ili kubatilisha hizo hasira zote na ghadhabu zote, damu ya Yesu inatumika. Roho wa Mungu alikuwa ananiambia siku moja, ananifundisha, anasema damu ya Yesu imebatilisha hata hasira na ghadhabu ya Mungu kwa mwanadamu. Kwa hiyo kama damu ya Yesu inaweza kubatilisha hasira ya Mungu kwa mwanadamu, hiyo damu ndio tunayoitaka. Lakini damu ya Yesu pia imebatilisha uhasama kati ya wanasiasa. Kwa hiyo hiyo damu ndio tunayoitaka, kwamba okay, tumewapa fursa vyama vyote, tumewapa fursa, tumewasikiliza pande zote, na wakati mwingine mmetuvuta na sisi wengine wa makanisani tumekuja na wengine tumekwenda huku, lakini sasa tarehe 28 ndio mwamuzi, ndio bosi. Tarehe 28 ndio bosi, na huyu bosi tunataka tummiminie damu ya Yesu ya kutosha. Na hii damu, ngoja nifafanue kidogo. Hii damu ya Yesu, ngoja nikueleze kuhusu umuhimu wa damu ya Yesu. Ngoja nifafanue mambo mawili. Jambo moja ni wakina nani waliohusika kuhakikisha kwamba Yesu anawambwa msalabani na anamwaga damu. Waliohusika ni Mungu Baba wa kwanza. Kwa nini? Yesu alitolewa na Mungu Baba mwenyewe kuwa sadaka. Kwa hiyo Mungu Baba mwenye enzi alihusika kwenye kafara la Yesu. Na Yesu aliwahi kumwomba akamwambia, Baba, ikiwezekana naomba uniepushie kikombe hiki. Mungu Baba alikaa kimya, akamtuma malaika tu, sio kuja kumsaidia kumuondoa, ni kumsaidia kumtia nguvu aendelee kuomba. Na sisi tuko hapa tunaomba kama ishara ya kuadhimisha hiyo damu aliyoimwaga kama jasho. Ilitoka jasho la damu. Mungu Baba alihusika. Haya, aliyohusika wa pili ni wakuu wa makuhani, Kayafa, kuhani mkuu, askofu mkuu alihusika kusema mtu mmoja ni lazima afe ili taifa zima lisiangamie. Na kwa hiyo huyu mtu mmoja amekwisha kufa, Tanzania haiwezi kuangamia, haitakiwi kuangamia. Tanzania haiwezi kujengwa kwa damu za Watanzania wengine. Hatutaki damu ya watu wengine imwagike kwenye ardhi hii, kwa sababu Mungu amekwisha kutupa damu yake. Kwa hiyo hatutaki umwagaji wa damu. Hilo jambo la pili. Kwa hiyo kuhani alitaja hivyo, mkuu wa dini alitaja hivyo. Aliyefuata mwingine ni kiongozi wa serikali anaitwa Pilato. Pilato naye angeweza kumsamehe Yesu na angeweza kutoa mamlaka, kwa mamlaka yake angesema kwamba sitaki kabisa, simui huyu mtu, lakini akasaini karatasi. Unaona? Kwa hiyo Yesu alihukumiwa na serikali kuu. Lakini wakati kabla hajauawa, yule mkuu wa serikali kuu aliuliza anatokea jimbo gani, serikali ya mitaa. Kwa hiyo akaambiwa apelekwe kwa Herode. Herode serikali ya mitaa naye alihusika, akamrudisha kwa Pilato. Walioenda kumkamata ni askari. Kwa Tanzania tuna jeshi la wananchi, jeshi la polisi, jeshi la magereza, jeshi la mgambo na hata usalama wa taifa. Sasa hii ni mifumo iliyotumika kumnyanyasa Yesu. Ehe. Na mwingine aliyehusika ni rafiki wa karibu Yuda Iskariote, alimsaliti Yesu. Unaona? Halafu mwingine aliyomsaliti ni Petro. Alikataa kwenda kumwekea mdhamana. Alipoambiwa kwamba huyu naye ni rafiki yake, akakataa akasema hamjui. Halafu aliyohusika mwingine ni nani? Ni fedha, vipande 30 vya fedha vilitumika. Halafu mwingine aliyotumika ni watu wote, wakasema mfungulie Baraba, msulubishe Yesu. Kwa hiyo Yesu alikuwa mpweke, mpweke kwenye ulimwengu wa roho, mpweke kwenye ulimwengu wa mwili. Alikuwa hana msaada. Huyo ndio Yesu, na hiyo ndio mifumo iliyotumika. Na hiyo mifumo tunayo katika Tanzania. Tunayo mifumo ya dini, tuna madhehebu mbalimbali, tuna dini mbalimbali. Tuna mifumo ya serikali kuu ambayo kwa wakati wake ilikuwa ni Pilato. Kuna mifumo ya serikali ya mitaa ambayo ni wakuu wa mikoa wote, wizara tawala za mikoa na serikali za mitaa. Halafu kuna mifumo ya majeshi tunayo. Halafu kuna mifumo, kuna marafiki wa karibu. Kama sisi wengine, sisi ni marafiki wa Yesu, tunaweza tukamsaliti Yesu vile vile kama Yuda na kumkana kama Petro. Hiyo ni mifumo. Haya, Yesu alitoa damu wapi? Yesu alitoa damu kama jasho kwa sababu Mungu alimlaani Adamu akisema kwa jasho la uso wako utakula, na jasho ilibidi litoke la damu ili kufuta. Maanake huwezi kufuta laana ya Mungu kwa kutumia maji, unafuta laana ya Mungu kwa kutumia damu. Waebrania 9:22. Na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Kwa hiyo ili Yesu aondoe laana za kwenye bustani ambazo alilaaniwa Adam, ilibidi Yesu amwage jasho la damu, kwa sababu Mungu alisema kwa jasho la uso wako utakula. Ilibidi Yesu avikwe taji ya miiba kichwani. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alimwambia Adam, michongoma na miiba itakuzalia. Ilibidi Yesu achomwe mkuki ubavuni. Kwa nini? Kwa sababu wakati Mungu anamuumba Hawa, alitoa ubavu wa Adam na Adam akamsifia Hawa, lakini baada ya dhambi Adam akaanza kumlaani Hawa na kusema ni huyo mwanamke uliyeniletea. Kwa hiyo ilibidi Yesu achomwe ubavuni ili kurekebisha mambo ya ndoa. Wakati Adam anatolewa ubavu alikuwa amelala usingizi. Wakati Yesu anachomwa ubavuni alikuwa amekwisha kufa. Soma Yohana 19 mstari wa 34 pale na kwenda chini. Unaona? Haya, Yesu ilibidi atoe damu kwenye mikono iliyotumika kuchukua tunda na kula. Unaona? Alafu Yesu ilibidi achubuliwe miguu yake wakati wa kutembea. Walikuwa wanatakiwa wakae bustanini, lakini sasa kwa sababu wamekosa, Mungu akasema tokeni katika bustani. Wakaenda kwenye mazingira mengine ambayo hawajayazoea. Lakini pia alichomwa misumari kwenye miguu. Unaona? Kwa hiyo Yesu mwili wake wote kuanzia utosini mpaka miguuni alifanyiwa vitendo vya ukatili. Lengo ni nini? Lengo ni kwamba sisi tuweze kuitumia hiyo damu kwa upatanisho na Mungu. Halafu Yesu alipigwa mwili mzima mijeredi. Kwa nini? Mungu alimwambia Adam, watu wengi hawaelewi hiyo. Kwenye hiki kitabu cha Mwanzo sura ya pili. Mwanzo sura ya pili mstari wa 7. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo Mungu alitumia mavumbi. Ukienda kwenye Mwanzo 3 ule mstari wa 19, kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Kwa hiyo aliumbwa kwa mavumbi, alafu Mungu anampa adhabu kwamba hayo mavumbi yaliyotengeneza mwili wako yatapata shida. Ikabidi Yesu apigwe mwili mzima ili damu itoke kwenye ule mwili kuwa fidia ya mwili wangu, ili mwili wangu usiteseke sana ninapokuwa hapa duniani. Kwa hiyo damu ya Yesu kwa ujumla wake wote ndio tunayoikiri katika lango la tarehe 28. Mungu Baba, tuko mbele yako, mimi pamoja na watoto wako wote tunakushukuru kwa ajili ya wema wako mwingi na fadhili zako nyingi. Tarehe 28 ni mlango utakaotuingiza katika miaka mitano. Na miaka mitano hii Bwana Yesu inaweza ikaathiri hata mambo yetu ya imani, inaweza ikaathiri hata mambo yetu ya kukuabudu. Hii miaka mitano ambayo tunaenda kuifanyia kazi siku ya kesho, siku ya kesho ni ya muhimu sana, na siku ya kutangaza matokeo. Baba, hii tarehe ya kesho tunaiona kama mlango wa kuingia ndani ya miaka mitano ya kisiasa, na sio siasa tu, ni miaka mitano ya mifumo yote ya Tanzania ambayo itakuwa inaamuliwa na wale waliochaguliwa kisiasa. Nasi tunakuja mbele zako Bwana Yesu, ninaomba toba kwa ajili ya mambo yote yaliyopita tangu kampeni zilipoanza mpaka siku ya leo wanapoendelea na hizi kampeni. Mimi na wenzangu wote tunaungana Bwana Yesu mbele yako kuomba toba, kuomba msamaha. Tumejionyesha kwamba sisi tuna majigambo, tuna majivuno, tuna hasira, tuna ukali, tuna vitisho, tuna kila namna ya majivuno ambayo haya majivuno ni ya hatari katika maisha yetu. Na sasa Baba, ninakuja mbele zako kwa damu yako mwenyewe, wewe uliyeweza kuvumilia uovu wa mwanadamu, wewe ndio tunayekuomba, wewe ambaye tulikukasirisha kwa miaka mingi. Mungu Baba, umetuvumilia. Ulimwambia Musa, wewe ni Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, mwingi wa rehema na kweli. Na kwa hiyo tuko mbele zako Bwana, unasema mwenye kusamehe uovu, makosa na dhambi. Baba, naomba msamaha. Yako majivuno, wako viongozi wa kanisa ambao wamejitapa, na wengine wamesema wako chama hiki na wengine wamesema wako chama hiki. Vurugu zote hizo, Roho Mtakatifu, tunaomba msamaha kwa ajili ya hizo. Ninaomba utakaso e Bwana, ninaomba utakaso e Bwana, ninaomba Roho wako atutakase, atakase kanisa mahali popote ambapo tumeonyesha mambo ambayo ni manyonge. Mungu Baba, ninaomba msamaha wa dhambi, ninaomba toba, ninaomba rehema katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mimi pamoja na wenzangu wote tumekukosea Bwana. Baba, ninaomba utuangalie kutoka mbinguni ukatusamehe tunapolitaja jina la Yesu, jina lenye mamlaka, jina lenye nguvu, ambalo ulisema kabisa hilo jina lina maana. Maana yake ni Emmanuel, maana yake Mungu pamoja nasi, maana yake ni mwokozi wa watu na dhambi zao, maana yake Mungu mwenye haki, mfalme wa ajabu, mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Jina la Yesu lina maana nyingi. Mungu Baba, nakuja mbele zako. Jina la Yesu manake neno la Mungu. Nasi tunakuja mbele zako Bwana kwa mamlaka ya hilo jina. Tunakuja mbele zako Bwana kwa mamlaka ya hilo jina. Ninaomba hilo jina litutetee, litetee Tanzania e Bwana. Tanzania ikatetewe na hilo jina. Nasi tunakuja mbele zako Bwana kwa ajili ya damu ulioimwaga, damu yako Yesu Kristo ulioimwaga, uliimwaga katika ardhi pale Golgotha, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Lakini katika ulimwengu wa roho ilikuwa inamaanisha kwamba umeimwaga Sodoma na Misri. Ulisema pale Sodoma na Misri, Golgotha ni Sodoma na Misri kwa fumbo la kiroho. Nasi tunakuja mbele zako e Bwana, tunaikiri damu hii kwenye ulimwengu wa roho wa Tanzania, ndani ya roho ya Tanzania, ndani ya moyo wa Tanzania, tunaikiri damu ya Yesu, tunaikiri damu ya Yesu kwenye moyo wa Tanzania, kwenye moyo wa Tanzania, kwenye kiburi cha Tanzania, kwenye majivuno ya Tanzania, kwenye kujikweza kwa Tanzania, tunaikiri damu ya Yesu. Baba, kwenye tarehe 28 mwezi wa 10 Tanzania inaenda kuamua. Baba, naomba katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, tunaikamata hiyo tarehe kwa damu ya Yesu. Tunaikamata tarehe 28 mwezi wa 10, tunaikamata e Bwana. Wako watu watafanya vitu vya uchawi, wako watu watafanya mambo ya uganga, na wako watu watakesha usiku wakifanya mambo ya kiganga kabisa, wakifanya mambo ya ibada za kuzimu. Na kwa hiyo hilo lango tunalikamata kwa damu ya Yesu, tunaliwahi kwa damu ya Yesu, tunalikamata kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba hilo lango likamatwe, tunalikamata kwa jina la Yesu. Tarehe 28 mwezi wa 10 tunakukamata wewe. Tarehe 28 mwezi wa 10, wewe ni tarehe, lakini hiyo tarehe ina roho ndani yake. Na kwa hiyo hiyo roho ambayo imejipanga kwenye mlango wa tarehe 28, hiyo roho tunaihukumu sasa. Mungu Baba, umesema mbingu ni mali yako na nchi umetupa sisi ili tutawale. Kwa hiyo Mungu Baba, nakuja mbele zako kwa mamlaka uliotupa ya kutawala katika nchi. Tunakiri kwamba tunakamata lango la tarehe 28. Hili lango halitakuwa na kiburi, hili lango halitakuwa na majivuno, hili lango halitaingiza huzuni wala mateso wala shida wala vita, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, ninaomba katika hili lango la tarehe 28, watu wako wanapoenda kupiga kura, ninaomba damu ya Yesu itawale vituo vyote vya upigaji wa kura. Damu ya Yesu ikamate tume ya uchaguzi. Damu ya Yesu ikamate wawakilishi wote wa vyama watakao kuwepo kwenye vituo vya kupiga kura. Damu ya Yesu iwakamate raia wote wa Tanzania. Ninaikataa roho yoyote ya kuharibu kura, naikataa roho yoyote ya kuchanganyikiwa, nakataa roho yoyote ya hofu, nakataa roho yoyote ya mashaka, nakataa roho yoyote ya kuchanganywa kwa mamlaka ya jina Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, ninaiitia damu ya Yesu tarehe 28 mwezi wa 10. Wewe 28 mwezi wa 10, sikiliza neno la Bwana. Wewe utapitisha matakwa ya Mungu Jehova, muumbaji wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe lango la tarehe 28, hutaingiza uchawi, hutaingiza uganga, hutaingiza kiburi. Tunataka lango hili lipitishe uchaji, watu kumwogopa Mungu, watu kumhofu Mungu. Tunataka lango hili liingize ibada ya kweli kwa Mungu wa kweli, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunataka lango hili liingize furaha na shangwe katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe lango la tarehe 28, ingiza ustawi wa taifa hili. Tunataka Tanzania iinuke kiuchumi, tunataka Tanzania iinuke kijamii, tunataka Tanzania iinuke kwenye kila sekta ya shughuli inazozifanya. Damu ya Yesu iinue elimu ya Tanzania, iinue taswira ya Tanzania. Tunataka lango la tarehe 28 linapokamatwa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, limtukuze Mungu, limtukuze Mungu, limtukuze Mungu. Lango hili la tarehe 28 limtaje Yesu, limtaje Yesu. Baba, tunakutaka wewe na nguvu zako. Tunakataa roho ya kuwa watu wa chini, watu duni. Tunaikataa roho ya ufukara, tunakataa roho ya umaskini. Tunataka roho yako Mungu ya kutufanikisha. Tunataka hiyo roho iwaletee vijana wetu kwenye mashule hekima, akili, ufahamu, ujuzi. Tunataka mainjinia, tunataka wanasheria, tunataka wakulima walio bora, tunataka wafanyakazi, tunataka watu wakafurahi katika lango hili. Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, tunaomba ukafanikishe kila wizara, ukafanikishe kila mpango, mambo yote, shughuli za wananchi wa Tanzania zikapate kufanikiwa katika lango hili. Baba, ninaomba damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya mwanao. Wewe Mungu ulitoa kafara mtoto wako ili Pata dunia. Ninaomba kwa ajili ya kafara hilo hilo uiinue Tanzania, kafara la Yesu, kafara aliyetolewa Yesu, aliyetolewa mwanakondoo aliyetolewa, ambaye alichinjwa kwa ajili yetu, akapate kuwa amani katika lango la tarehe 28. Lango la tarehe 28 lilete furaha, lango la tarehe 28 lilete mshikamano, lango la tarehe 28 lilete kusameheana, lango la tarehe 28 lilete makubaliano. Baba, katika jina Yesu, kwa damu ya Yesu, wewe peke yake ndiwe Mungu wa taifa hili. Ninaomba Bwana ukalisimamia hili taifa, ukasimamia watu wako katika jina Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, naomba ukameze zile hasira na ghadhabu na madhara yote ya kampeni yaliyopita na vitisho na majivuno katika jina Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, nakushukuru kwa kuwa unatusikia na kwa kuwa unafanya. Asante kwa ajili ya baba yule na mama yule. Asante kwa ajili ya watu wale wote wanaenda kupiga kura. Asante kwa ajili ya wote Baba, wote hao tunawafunika katika damu ya Yesu, na anga zima la Tanzania tunaliweka mikononi mwako. Ibilisi hana chake katika nchi hii. Kwa utukufu wa jina Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Ubarikiwe na Bwana.
Let God, my Lord, arise. Let his enemies be scattered. As smoke is blown away by the wind, you blow them away. As the wax.